Unajisikiaje kusikia rafiki yako amepata kazi nzuri wakati wewe bado unazunguka na bahasha mtaani? Unapata hisia gani pale rafiki yako anapokuambia kuwa amenunua gari zuri na jipya wakati wewe kila siku unaendelea kupigana vikumbo kwenye daladala? Ama unapata mawazo gani unapoona nyumba ya kifahari ya mtu uliyesoma naye wakati wewe bado unapigizana kelele na mama mwenye nyumba akidai kodi? Kama binadamu uliyekamilika, ndani moyoni mwako hisia za wivu zinaweza kukuijia, na hapo hapo usipojiangalia unaweza kujenga chuki kwa rafiki yako. Kama unajishangaa kwa nini unamwonea wivu rafiki yako aliyefanikiwa, basi fahamu kuwa hauko peke yako. Hiki ni kitu cha kawaida kabisa. In fact, usipokuwa na wivu wa maendeleo, huenda ukawa na matatizo. Watu huwaonea wivu marafiki zao muda wote, hasa hasa kama wamekuwa nao. Kwa kuwa mara nyingi tunapenda kuwa sawa na marafiki zetu katika muonekano, hali ya maisha au hadhi katika jamii, ni kawaida kujilinganisha kutokee. Lakini ukweli mchungu ni kuwa licha ya wengi kuwa na mwanzo unaofanana, sote hatuwezi kulingana katika maisha. Wapo watakaofanikiwa na wapo watakaobaki kuwa na maisha ya kawaida. Hili ni jambo la kawaida, lakini linaweza kusababisha wivu. Kama unajisikia kuwa umeachwa nyuma na marafiki zako na unapambana kuwafikia, haya ni mambo 6 ya kufanya kuondoa wivu. 1. Kukubali kwamba unamwonea wivu rafiki yako. Kama kitu kingine kile, hatua ya kwanza ni kukubali kabisa tatizo. Huhitaji kumwambia mtu, lakini walau kubali kimoyomoyo. Bila kukubali kwa vyote kuwa ni kweli unaonea wivu mafanikio ya rafiki yako, hauwezi kuanza kutafuta suluhisho. Je, ni ujinga kuwa na hisia hii dhidi ya rafiki yako? Ndiyo, lakini ndivyo ilivyo. Unajisikia unavyojisikia na hakuna namna ya kuzuia hisia hizo muda huu. Hatua ya kwanza ni kukubali ukweli. Wakati mwingine hilo tu linaweza kukufanya ujisikie vizuri. 2. Kumbuka kuwa wewe ni wa pekee. Wewe ni wa aina yako mwenyewe. Mafanikio yanahusiana na njia yeyote mtu ataipitia, na njia mbili haziwezi kuwa sawa. Haina maana kwamba ufanye kitu tofauti na anachofanya rafiki yako. La hasha. Wewe ni mtu pekee kabisa. Hakuna mtu duniani aliye kama wewe. Hakuna ulazima wa kujilinganisha na rafiki yako. Yaani ni kama papai na embe. 3. Ondoa tafsiri ya jamii kuhusu njia sahihi ya maisha inavyopaswa kuwa. Tafsiri hizi zipo katika kutufunga katika mtego wa milele, kwamba kuna njia ambazo zipo siku zote tunapaswa kupitia ili kufanikiwa. Tatizo kubwa ni ile imani ya bila kujua kuwa ni lazima uwe katika hatua fulani ambayo rafiki yako yupo. Kwa mfano, amejenga nyumba lakini wewe hujioni ukiweza. Amepata kazi nzuri lakini wewe bado unahangaika. Jamii zimetupotosha kuyaona maisha katika mstari ulionyooka bila uwezekano wa kupinda pembeni. Kwa sababu ya hiki, kwa miaka mingi utaishi kwa kutoridhika mahali ulipo, na pindi ukifikia malengo yako utaona kuwa watu wengine wako mbali sana, na utaendelea kutoridhika kuwa hujafikia lengo lijalo na kuendelea. Mwisho wa siku ni kutoridhika ndiko kutaka kusababisha wivu na sio kitu chochote ambacho rafiki yako amekifanya. Ukweli kuwa rafiki yako amefanikisha lengo fulani ambalo ulilitaka pia utakufanya uwe dhaifu na kujiona mwenye kidogo zaidi. 4. Jizuie kujilinganisha na wengine. Kinachofuata, unatakiwa kuacha kujifananisha na watu wengine, kitu ambacho ndio mzizi wa yote haya. Hupati chochote cha maana kujilinganisha na wengine, sababu maisha hayako hivyo. Kila mtu yuko tofauti, na sio kwamba wote tunaelekea kwenye mafanikio yanayofanana. Wote hatupande mlima mmoja. Kwa hiyo kuwa makini wakati unaanza kujilinganisha na watu wengine. 5. Kumbuka kumuona rafiki yako kama binadamu. Pengine rafiki yako amefanikiwa kuwa na kitu ambacho hukuwahi hata kuwaza katika hatua yako ya sasa ya maisha, na unaanza kumuona kama superhuman. Mwisho wa siku hawako hivyo. Labda wanajua kitu usichokijua, labda wamepata ujuzi ambao hauna, lakini hiyo haimaanishi kuwa ni watu special ama walizaliwa kuwa bora zaidi yako. 6. Kubali kujifunza. Kama rafiki yako ana kitu ambacho unapambana uwe nacho na unahisi kukata tamaa sababu mambo hayaendi vyema, kuwa mnyenyekevu na omba ushauri. Kuwa wazi kujifunza jinsi walivyofanikiwa katika lengo kama lako. Hii ni tofauti sana na kuwa na wivu. Ukiwa na wivu huwezi kukubali mapungufu yako na unaogopa kuomba msaada. Ondoa wivu wako na ugeuze kuwa udadisi.
Umejifunza chochote kuhusiana na makala hii? Hebu tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili uendelee kupata makala kama hizi mara kwa mara.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.